Naweza kulizungumzia mechi ya Twaha na Mwakinyo kwamba status yao ikoje, wanatakaje, jambo liweje, lakini wote ni mabondia ambao tunazungumza nao.
Utakuwa na ruti sana za kwenda Morogoro na Tanga, lakini pambano lazima lipigiwe hapa hapa Dar es Salaam.
Hayo ni maoni yako, na wewe ni mmoja kati ya watu wa maoni, sisi tunayapokea yakiwa na pasenti kubwa, basi itakuwa hivyo.
Mimi najua uwanja neutral ndo utakuwa Dar es Salaam, na sehemu kwa pambano la Twaha Kiduku na Mwakinyo linatakiwa lichezewe kwenye uwanja Mkapa, na serikali yenyewe ikaunga mkono pambano lipigiwe pale. Najua watu watajaa, watakuwa full house. Vipi, kabla hujaongea na Twaha, uliongea na Mwakinyo kuhusiana na hiyo pambano? Maanake Twaha anasema kwamba Mwakinyo anakimbia pambano na hata mkiweka ndege hawezi kushiriki kwenye pambano hilo. Uliongea na Mwakinyo, yeye alisema yuko tayari?
Sasa hayo ndio nitawapa majibu baada ya kupata haya maoni ya kwamba tunaenda moja kwa moja kwenye fight au pesa. Mimi nawaunga mkono na wadau wajitokeze, tufanye maandalizi ya kina, kwa sababu linaenda kuwa pambano la kihistoria na watu wapate mzigo wa kutosha.
Lakini habari gani mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo, karibu sana. Hii ni Like Media ambayo inakupa nafasi ya kuweza kufahamu habari mbalimbali za kimichezo, habari zenye mashiko, habari zenye nguvu na msukumo wa hali ya juu kabisa. Mimi naitwa Lugano Israel. Kama ambavyo unafahamu, mwaka mpya na mambo yanakuwa mapya, tunaelekea huko na mambo mengine yanaendelea kuwa mazuri kabisa. Unajifikiria nini mwanzo wako wa mwaka? Mwanzo wako wa mwaka utakuwa na kitu gani? Hebu fananisha na mwaka uliopita, kuna kitu gani ambacho umekifanya? Hapa nazungumzia ni story kabla ya story yenyewe, ndio tunaianza hivyo, story kabla ya story yenyewe. Kabla ya mwaka 2026 ulikuwa unafikiria kitu gani wewe? Mwaka 2024, kwa sababu mwaka 2025 utakuwa ni mwaka bora kabisa, na muomba Mungu mambo yatimie. Vipi, muonaje mwaka mambo yameenda vizuri? Inawezekana ukapiga tiki au kuna XI mambo hayajaenda vizuri, kuna changamoto mbili tatu na vitu kama hivyo. Tuendelee kumwomba Mungu ili aweze kutupa nafasi nzuri mwaka 2026. Ndo kwanza tunauanza mwaka 2026 bwana. Mwaka uliopita 25 ulikuwa ni mwaka ambao kuna watu ambao wamepiga tiki kubwa, kuna watu ambao wamepiga x, mambo hayajawa mazuri. Dua na maombi endelee, tusikate tamaa, kila mmoja pambane kwa vile ambavyo Mungu atamjalia. Wanasema watu wanaofanikiwa si tu wenye jitihada, ila ni watu wenye bahati. Kwenye bahati, kwa maneno ya kimungu wanasema baraka, mwenye baraka au mtu mwenye neema. Tuendelee kumwomba Mungu kupata neema zaidi kwenye maisha yetu ya kila siku. Inawezekana ukawa ni mtu ambao una vipaji vingi, una vitu vingi, lakini visikusaidie, lakini Mungu anaweza akavipa njia sahihi ya wewe kufikia kwenye matarajio na kile ambacho uko nacho. Maombi na dua viendelee kufanyika kwa mwaka 2026. Hapa ndo tunaanza kufungua kuhusiana na stori zaidi ambayo tumekuwa tukipiga za kimaisha. Tumeanza kuzungumzia maisha haya mwaka 2026 kutakuwa na mambo gani? Maombi ni mengi, dua ni nyingi na kuomba Mungu bila kukoma. Mimi naitwa Lugano Israel, karibu sana. Hii ni Like Media, na kikubwa sana ambacho nakifanya sasa hivi ni kumtafuta Meja Semunyo. Nimeona amemtafuta Twaha Kiduku. Kwenye picha kama utakuwa umeona hapo, Meja Semunyo yupo na Twaha Kiduku wakiwa wanapiga story, na story inayozungumzwa hapo zinashabiana kabisa na pambano kati yake na Mwakinyo. Nini ambacho wamekizungumza ndo kitu ambacho nenda kumtafuta sasa hivi Meja Semunyo kutoka Peak Time Media ambaye ni mkurugenzi wa Peak Time Media atuambie kuna pambano lingine ambalo linakuja mara baada ya pambano ambalo lilikuwa linamhusu Mwakinyo na bondia kutoka pale nchini Nigeria. Je, kuna pambano lingine linafata? Nini ambacho kinazungumzwa na hawa watu wawili? Kumbuka Twaha Kiduku anamtaka Mwakinyo wapigane, akidai atampasua ya kutosha kabisa. Wewe unaamini kwamba Twaha Kiduku atampasua Mwakinyo? Na wewe vipi, unaamini kwamba Mwakinyo atampasua Twaha Kiduku? Tunaenda mtafuta sasa Meja Semunyo ili aweze kutuambia kuhusiana na kwa nini amemtafuta Twaha Kiduku kipindi hiki ambacho kuna vuguvugu kubwa sana la Mwakinyo Twaha Kiduku wapigane.
Na vitu vingine kama hivyo. Tunamtafuta hapa habari ya muda huu, na bila shaka unanisikia vizuri. Nataka tupige story kuhusiana na pambano la Mwakinyo na ambalo limefungua milango huenda kukaa na pambano lingine la Mwakinyo na Twaha Kiduku, kwa sababu pressure imekuwa kubwa na tumekuona huko na Twaha Kiduku. Kuna ukweli wowote kwamba umeenda kuzungumza na Twaha Kiduku ili kupambana na Mwakinyo?
Ni kweli kuna jambo linaweza likatokea, lakini baada ya mechi ya Mwakinyo watu walinitafuta sana na wakitamani nizungumzie mechi ya Mwakinyo na Twaha Kiduku, wakiwa na kiu na wakiamini kwamba mimi ndio naweza kuliandaa hilo tukio.
Ndio. Ndio.
Nafikiri mara ya kwanza walinitafuta mwaka 2024, nikaambia hili jambo kiukweli mimi sipendi litokee kwa mwaka 2024 wala mwaka 2025, lakini mwaka 2026 linaweza likawa ni jambo zuri kulifanya.
Ndio.
Inaweza lisiwe mimi akawa mwingine, lakini ni jambo zuri kulifanya kwa mwaka 2026. Lakini nilikuwa natamani pia Twaha acheze kabla ya kufikia maamuzi ya kusema iwepo au isiwepo.
Yaani unataka pambano la Twaha liwe la Twaha cheza na mtu mwingine kwanza au?
Ewa.
Okay.
Kwa sababu Mwakinyo hakucheza muda mrefu, amecheza watu wamemuona.
Ndio.
Twaha hajacheza muda mrefu, lakini yeye tumuone kabla ya watu tupige kusema kwamba hili linastahili kuwepo, lazima tuwaone wote.
Lakini Twaha kwa maana Semunyo Twaha juzi juzi hapa alicheza wakati kuna pambano pale Leaders, kulikuwa na pambano pia alikuwa anacheza maeneo mengine viwanja vya Posta Kijitonyama pale, sio mbali sana.
Lakini alikuwa mahususi ili tumuone. Sasa hili ni mahususi ili tumuone, kwa sababu kama utakumbuka hata Mwakinyo alisema
Ndio.
naenda kucheza hili pambano niwaonyeshe
Awaonyeshe wapinzani wake.
kiwango chake na afundishe ngumi, awaambie nini, awaonyeshe nini boxing inatakiwa kuwa.
Okay.
Kwa hiyo tuwatamani kitu ambacho na yeye atatuahidi, ili baada ya hapo sasa tufikie maamuzi kwamba bwana, hapa iwavyo na iwevyo, hiki kwanza na mambo mengine baadaye.
Lakini singekuwa nzuri sasa hivi wanasema supu ya mbwa inataka inywe ikiwa ya moto. Sasa hivi kuna moto kweli. Ni kama Twaha anamtaka Mwakinyo bila hata kuwa na pambano lolote. Mwakinyo anasema yuko tayari ila ni pesa tu ziwekwe mezani.
Ndio hicho nachokisema.
Ndio.
Hata kabla tukifikia issue ya pesa sasa hivi, sio pambano ambalo linaweza likachezwa kwa ndani ya mwezi mmoja au ndani ya miezi miwili.
Ndio.
Ni pambano ambalo linahitaji miezi 6 kama sio mwaka kuliandaa. Kama unavyosema, wote wanahitaji pesa, wote wanataka kufanya maisha. Baada ya hili pambano, kuna mtu mmoja atapotea kabisa kwenye ramani ya ngumi.
Inawezekana asizungumzwe kabisa na jamii.
Yaani inawezekana baada ya pambano hili ndio ikawa mwisho wake wa mchezo wa ngumi. Kwa hiyo wanaposema wanataka pesa, mimi nawaunga mkono na wadau wajitokeze, tufanye maandalizi ya kina, kwa sababu linaenda kuwa pambano la kihistoria na watu wapate mzigo wa kutosha.
Lakini Semunyo, wakati tunazungumza kwamba mmoja kati ya hawa anawezekana asiwepo tena kwenye masumu, ni kwa namna gani? Kwamba kuna mmoja anaweza akapigwa akachakaa kabisa na asiwe miongoni mwa watu ambao waweza wakaendelea na masumu kwa sababu kachakaa.
Ni sahihi. Yaani hili pambano ni la, wanasema do or die. Atakayeishi ameishi, atakayekufa amekufa.
Kufa au kupona.
Kufa au kupona. Kwa hiyo mmoja wapo lazima atapona, mmoja ataondoka. Ndio, lakini pia ni mchezo. Ingawa inaweza likatokea sare, lakini sioni sare kwenye mechi kama hii.
Uone sare, kwa maana kuna mmoja wewe unamtegemea kwamba anaweza kampasua mwenzie.
Yoyote kati ya hapo atakaye, yani yoyote atakayefanya makosa basi amekwisha. Yeah.
Kwa hiyo tutegemee sasa pambano ambalo unafikiria la kumwandalia Twaha Kiduku inaweza kawa ni lini?
Sasa tusubiri. Nafikiri mimi nakusanya maoni ya wadau.
Ndio.
Mimi nimetoa kama wazo kwamba mimi nafikiria Kabla ya kuanza kuizungumzia mechi kati ya Twaha na Mwakinyo, hebu tumuone kwanza Twaha. Mimi imekuwa maoni yangu. Sasa inawezekana mashabiki wakasema hapana, twende moja kwa moja.
Okay, kwa kumbe unafanya research hapo. Maoni ya mashabiki ndio ambayo yatakuja kuleta jibu.
Kabisa.
Okay.
Kwa sababu hiyo mechi inatakiwa na watu, na sisi hatujiandalii sisi wenyewe, tunawaandalia watu.
Ndio.
Kwa lazima watu waseme wanachotamani ili tufanye kile ambacho mashabiki wanakitamani na tukate kiu zao.
Vipi, kabla hujaongea na Twaha, uliongea na Mwakinyo kuhusiana na hiyo pambano? Maanake Twaha anasema kwamba Mwakinyo anakimbia pambano na hata mkiweka ndege hawezi kushiriki kwenye pambano hilo. Uliongea na Mwakinyo, yeye alisema yuko tayari?
Sasa hayo ndio nitawapa majibu baada ya kupata haya maoni ya kwamba tunaenda moja kwa moja kwenye fight au Twaha acheze kwanza.
Na Twaha ulivyo ndio.
So, kama yani baada ya kupata majibu kwamba twende kwenye hii fight kabisa au Twaha acheze kwanza mechi moja, ndio sasa naweza kulizungumzia mechi ya Twaha na Mwakinyo kwamba status yao ikoje, wanatakaje, jambo liweje. Lakini wote ni mabondia ambao tunazungumza nao, tunabadilishana mawazo, wananiambia ndoto zao, wananiambia wanachofikiria. Sasa tusubiri maoni ya mashabiki nasemaje, lakini pia na wadau, kwa sababu na sisi tunaweza tukawa tuko tayari, lakini wadhamini kwa ajili ya kuweka fedha kwenye hili pambano kukosekana, pia tutashindwa kuliendea hili pambano.
Okay.
Yeah.
Na Twaha ndo ambaye umeonekana naye ukiwa naye kwenye picha, Twaha Kiduku. Pengine unatarajia pia kuonana na Mwakinyo kwa staili hiyo ambayo umeonana na Twaha Kiduku?
Mimi nimeonana nao wote, labda kusema ni picha tu, labda tusubiri kesho.
Ndio.
Kama unataka ushahidi wa picha, basi kesho nitakupostieni muone kama Mwakinyo pia nimekutana naye.
Na mazungumzo yalikuwa yote yanafanana kwa sababu Mwakinyo alikuwa anapambana naye la hivi karibuni, pengine ilikuwa ni masuala ya project zingine ambazo zilishapita.
Ndio nasema kwamba tusubiri maoni, waweke maoni nini wanataka, alafu na sisi tuwape majibu, lakini pia tuanze kualika wadhamini waweke mzigo.
Lakini kusudi hilo lipo na lazima litimie bila shaka. Naamini sana kwa upande wako Meja Semunyo ni mtu ambaye ukiandaa pambano yanakuwa mapambano kweli kweli. Hilo kusudi lipo kwa asilimia ngapi ambayo unafikiri itaweza kutimia? Watu wachukue 100% au kuna asilimia ambazo unaziona wewe?
Tuwezi kuziweka 100% sasa hivi, tunaweza tukaweka 50% kwa sababu mpaka tutapata majibu kutoka kwa mashabiki ndio tutaanza sasa kuziongeza asilimia au zitakuwa zitapungua, itategemeana sasa na mashabiki wamesemaje. Lakini mi na imani ni jambo ambalo linawezekana kabisa, na uzuri hawa mabondia wote wananiamini na mashabiki wananiamini. Kwa hiyo ni mwaka 2024 niliwaambia hili jambo bado, na kweli halijaweza kutokea. 2025 nikawaambia kwamba hili mimi sitamani litokee 2025, na kweli halijatokea. Kwa hiyo ikifika wakati na nikiwaambia litatokea, basi litatokea kweli. Lakini kwa sasa tuliwache kwa mashabiki na kudra za Mwenyezi Mungu.
Kwa maoni hayo ya mashabiki utakuwa umekoma kuyakusanya mpaka lini?
Yatatupa majibu hivi karibuni tu, hayatachukua muda mrefu. Wakati huo tutaendelea kuzungumza na wadau kuona tunaendeaje haya mambo.
Manake tuchukulie labda mpaka mwishoni mwa mwezi wa kwanza tutakuwa tumeshapata kinachoendelea, au ni siku kadhaa tu kutoka sasa?
Mimi nafikiri mpaka mwezi wa pili tutakuwa tumeshajua.
Mwezi wa pili.
Yes.
Basi tunalihifadhi hili deni la kuja kukuuliza tena baadaye, bwana, tumefikia wapi kwenye hili swala? Maanake najua kiu ya watu wengi wanataka kuona hili pambano liwepo, licha ya kwamba ilikuwa inatofautishwa kati ya uzito wa Twaha Kiduku na Mwakinyo, lakini sasa hivi ni kama amesogeleana kwenye uzito wao, kwa hiyo wanaweza kapigana.
Wote yani wako kwenye uzito ambao wote wanaweza kukubaliana.
Ndio.
Zamani ile kabla ya 2024 nilikuwa nawaambia ni kitu ambacho hakiwezekani kwa sababu wana tofauti kubwa sana ya nini Ya uzito.
Ya uzito.
Lakini kwa sasa hivi wako kwenye daraja la mido na super mido, ni madaraja ambayo unaweza kuna kupanda na kushuka kwa kawaida kabisa.
Basi mimi ni kushukuru sana. Bila shaka utakuwa na ruti sana za kwenda Morogoro na Tanga, lakini pambano lazima lipigiwe hapa hapa Dar es Salaam.
Hayo ni maoni yako, na wewe ni mmoja kati ya watu wa maoni, sisi tunayapokea. Yakiwa na pasenti kubwa basi itakuwa hivyo.
Mimi najua uwanja neutral ndo utakuwa Dar es Salaam, na Sehemu kwa pambano la Twaha Kiduku na Mwakinyo linatakiwa lichezewe kwenye uwanja mkubwa, inawezekana kawa uwanja wa Mkapa na serikali yenyewe ikaunga mkono pambano lipigiwe pale, najua watu watajaa, watakuwa full house.
Kwa kweli tunawashukuru serikali yetu inatuunga mkono na naamini itatuunga mkono kwenye hilo na ina uwezo wa kufanya makubwa zaidi ya vile ambavyo sisi tunafikiria.
Ndio.
Ya kabisa.
Meja Samunyo, mimi ni kushukuru sana na kwa ungwana wako na kwa kile kitu pia ambacho ulikifanikisha kwenye tukio lililopita. Kuna watu walikuwa wanaona kiingilio kilikuwa kikubwa, lakini sehemu haikutosha mpaka kutosha kwenyewe. Ni kama maneno yako ambayo unasema ukiandaa Semunyo watu wanakuwa na imani sana na mapambano yako yakiandaliwa, hamna bra bra, na ulithibitisha pale Warehouse Masaki. Nikupongeze sana.
Nakushukuru sana, ni mapenzi makubwa tu ya mashabiki na wadau. Hakika amekuwa akituunga mkono sana, na mimi nimekuwa nikisema hatutawaangusha, tufikiri kuangusha katika kila jambo ambalo tunalifanya.
Asante sana, nitakutafuta wakati mwingine.
Asante.
Asante. Naam, nilikuwa nazungumza na Meja Semunyo, mwandaaji wa mapambano. Utakuwa unakumbuka pambano la Mwakinyo ambalo ametoka kushinda hivi karibuni, lilizua maneno mengi sana, likamuibua Twaha Kiduku kule aliko, na mambo yamekuwa mengi sana juu ya kinachoendelea sasa hivi. Sasa pambano la Twaha Kiduku na Mwakinyo liko njiani, wakati wote linaweza likaibuka. Kathibitisha hapa promota kutoka Peak Time Media, kwa maana Semunyo kazungumza jinsi ambavyo maandalizi yake yalivyo na hatua za kuweza kutokea hilo pambano. Huenda likawa ni pambano ambalo likavunja rekodi ya mapambano yote ambayo yalishawahi kutokea Afrika Mashariki na Kati. Mwakinyo na Twaha Kiduku huenda likatokea. Mimi naitwa Lugano Israel. Asante sana kwa wewe ambaye umechagua Like Media. Endelea kusubscribe chaneli hii kuwa miongoni mwa watu ambao wanapata taarifa na michapo mbalimbali kuhusiana na mambo mbalimbali ya kimichezo. Pambano liko njiani linakuja, pata mwagika damu. Ni wapi? Dar es Salaam, Tanga au Morogoro? Patakuja kujulikana baadaye. Research inaendelea kufanyika na Meja Semunyo. Mimi naitwa Lugano Israel, mpaka wakati mwingine, chao.